Tuelekee moja kwa moja Garissa ambapo mwenzangu Faisal Abdurrahman yuko tayari kutufahamisha kuhusiana na kuzinduliwa kwa kituo cha majanga katika maeneo ya Garissa. Tufahamishe mengi, Faisal.
Naam, shukran sana. Ni kituo cha kipekee cha kukabiliana na majanga na kupata ripoti kutoka maidara tofauti tofauti kutoka serikali kuhusiana pamoja na wakaazi kama kutakuwapo na janga la tuseme kama kuna mafuriko pamoja na janga la ukame ambalo limewakabili sana wakazi wa eneo la kaskazini mashariki kwa sasa. Ni kituo hichi ambacho ripoti zinaletwa. Unavyoona tu maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu tayari wamejipanga hapa kusubiri tu naibu katibu wa shirika hili kuja kuzindua rasmi kituo hichi ambacho kitaweza kupata kutoa data ambaye litaweza kutumika kuhusiana na janga hilo ambalo limeripotiwa wakati hiyo. Kwa sasa tunasubiri tu gavana wa kaunti ya Garissa, manake kituo hiki kitaweza kukabidhiwa serikali ya kaunti ya Garissa, maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu pamoja maafisa kutoka kaunti wataweza kulishikilia na kulipata ripoti ambalo litaweza kutumwa hadi Nairobi, ambapo kituo hiki cha kukabiliana na majanga pia liko pale, ambaye ripoti litaweza kuwasilishwa pale na baadaye kulitumika. Unavyoona tu maafisa hawa tayari wanaweza kulifanya shughuli yao na kuonyesha jinsi kituo hii kinaweza kufanya kazi. Kuna pia nambari ambayo watu wanaweza kupiga kama kutaweza kutokea janga la ajali tuseme katika barabara, janga lolote tuseme ambalo liliweza kutokea katika sehemu hii litaweza kuripotiwa katika kituo hiki na ripoti hiyo kutolewa haraka haraka. Kama kutakuwa na janga la ajali, wanaweza kupiga simu ambulensi kutumwa na maafisa wa dharura kukimbia pale kuwasaidia mara hiyo. Ni ripoti ambalo tunaweza kulifuatilia kwa kina na tutaweza kulijuza watazamaji wetu jinsi mambo yatakavyokuwa pindi tu gavana wa kaunti ya Garissa pamoja na naibu katibu wa shirika la Msalaba Mwekundu kuwasili na kukabidhi shirika hili kwa serikali la kaunti ya Garissa. Kwa sasa sina la ziada, Rashid, na kuregesha tu studioni.